Kijana wangu shetani akamtembelea, akamchukua, akampeleka katika kuabudu mashetani, mtoto mdogo. Na nilipokuwa naishi nao mtoto, kuna vitu alikuwa anafanya, naona hivi vitu si vya kawaida. Siku moja nikamwona na pete kwa mkono, nikamuuliza hii pete ni ya nini? Mnajua tu vijana wakiwa wadogo vile huwa mnatuchanganya sisi wazazi. Lakini dakika ya mwisho nikamwambia usipotoa hiyo pete, uhesabu hiyo pete na kidole nitakata. Akatoa, akapeleka, akaficha. Baada ya siku 3 nikamwona na shanga kwa mguu. Nikamuuliza, jamani, shanga hii ni maridadi ama ni nini? Akaniambia tu baba, nitatoa. Akanyamaza. Lakini siku moja nilipomwandama kabisa, kumbe huyu mtoto alikuwa asha tayari ingishwa katika devil worship. Na ikafika mahali mtoto hataki shule, hataki tuonane, hataki hata tukaribiane. Lakini nikajitia nguvu, nikasema maana nina baba wa kiroho atanisaidia. Sema amen. Nikaenda katika baba wangu wa kiroho nikamweleza, nikaambia, nikafika kijana amefanya class 8, hataki kuingia form 1, amekataa katakata. Kaita baba wa kiroho nikamwambia, baba, sasa mimi mtoto wako na mimi mtoto wangu, imefika mahali sasa baba unisaidie. Nikachukua mtoto wangu mpaka kwa nyumba ya askofu, nikamwambia baba, nimekuja, mtoto ndio huyu. Nataka nishukuru Mungu sana sana, maana siri ambazo huyu mtoto wangu hapa amenipa, alipatia askofu wangu zote, kila kitu alimwambia. Na nikashukuru kuwa na baba wa kiroho ambaye anaona mbali kuliko mimi. Sema amen, haleluya. Lakini sasa nashukuru Mungu, maana baba wangu wa kiroho alishughulikia ule mtoto vyenye sisi watu wa Nakuru mnajua.
Ako.
Alimshughulikia kwa nyumba yake hapo hapo. Mtoto akasema, askofu, nimekubali, wacha baba.